Ndani ya jiji, wajiepushe na mihemko ambayo italeta taharuki kwa jamii. Tunachotaka ni utulivu. Tutawalinda kwenye mikutano yao ya kampeni ili kampeni hizo zifanyike kwa amani na utulivu, lakini mwisho ni kila mmoja kuuza sera yake, na sisi tutasimama kuhakikisha kwamba maamuzi ya wananchi ndio yanaenda kumpata kiongozi anayetakiwa kuiongoza nchi yetu na sio vinginevyo. Mtu mwingine ambaye atataka atumie ushawishi kwa kuvunja sheria, kutukana wenzake, kulazimisha kuyafanya yale ambayo anafikiria atamsaidia, niseme tu kwa Dar es Salaam hana bahati, kwa sababu tumesimama vizuri, ataishia kwenye mikono ya sheria, lakini tutahakikisha kwamba anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Na niseme kwamba nimezunguka wilaya zote 13, nimeridhika kabisa, maandalizi yako sawa kabisa. Tunaangalia masuala ya kujiandaa kuelekea uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge pamoja na madiwani. Na katika hili tumewekeza sana kwanza kutoa elimu kwa wananchi kwamba waendelee kutii sheria za nchi, wajiepushe na vurugu, wajiepushe na lugha chafu wakati kampeni ambapo zinakwenda kuanza tarehe hiyo 27 ya mwezi huu, ili kuhakikisha kwamba usalama wa nchi hauguswi kwa sababu tu ya kampeni, kwa sababu tu ya mtu kutaka kuchaguliwa. Tunachotaka ni kila mmoja aheshimu sheria za nchi, na sisi tutakuwa tayari kuwalinda wagombea wote kwa usawa. Amani ya nchi haiwezi kuchezewa na hatutaruhusu, kwa sababu hata viongozi wa dini jana wamesema maisha yapo kabla ya uchaguzi, maisha yatakuwepo wakati wa uchaguzi, na maisha pia yataendelea kuwepo.